بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia ma yurqa bihi almaridhu, zunguo analofanyiwa mgonjwa. Mara nyingi wengi katika watu, haswa katika bia tunaoishi, hudhani kuwa zunguo halifanywi isipokuwa kwa mtu aliye na maradhi ambayo hayatibiki kwa madawa ya kawaida. Bimaana kama kwa mfano mtu akiwa na masi ya jini, au akiwa na akifanyiwa sihir, au akawa na maradhi ambayo amekwenda katika mahospitali akawa hajui ana kitu gani hata baada ya kupimwa vipimo, ndio utamwona mtu aelekea katika ruqya, anza kufanyiwa zunguo. Na hii sio sawa, bali ruqya yatumika katika maradhi yote, iwe ni maradhi haya tunayozungumza au hata maradhi yoyote mengine ambayo mnaoyajua, afana Allah wa iyyakum. Lau kama watu wangelikuwa wafanye vizuri jambo la ruqya, basi biidhnillahi ta'ala ingelikuwa ni dawa ya maradhi mengi mengi ambayo leo yameenea katika mujtamaa. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: لقد جاء في السنة المطهرة أنواع من الأذكار والأدعية يشرع أن يرقى بها المريض. Imekuja katika sunna aina mbalimbali za adhkar na dua ambazo yapendekezwa kwa yule aliyemgonjwa kufanyiwa zunguo hilo. وقد جعلها الله سببا للشفاء والعافية, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mazunguo haya ni sababu ya Muislamu kupata ponyo na afya. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu hili hawalifahamu, kwa sababu vile itakavyokuwa ashafi huwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule anayeponya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vitu vingine ni asbab. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam katika maneno mazuri aliyozungumza kuhusu Mola wake akasema, wa idha maridtu fahuwa yashfin, nikiwa mgonjwa anayenipa shifa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa Allah ameweka asbab za dawa, na Mtume sallam akasema tadawau ibadallah, tumieni dawa waja wa Allah. Na hakuna maradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatahini waja wake nayo isipokuwa kuna shifa. Lakini waijua wanaojua na wasiojua hawajui. Na ndio maana utakuta baadhi ya maradhi watu wakasema kuwa maradhi fulani haya hayana dawa. Si kuwa hayana dawa, la, ni kwa sababu wanadamu hawajajua dawa yake. Na ni mangapi katika maradhi ambayo yalikuwa kabla watu wakisema hayana dawa, kisha baada ya uvumbuzi wakapata kuwa kumbe dawa yake ni kitu fulani. Na mpaka leo kuna baadhi ya nchi kuna maradhi fulani Yakikupata katika nchi hizo maasalama. Kama kwa mfano uondoke hapa na malaria kisha uende nchi za Arabuni, hawajui dawa yake nini, sababu ni kitu ambacho hakuna kwao, ya maradhi yako. Lakini tizama hapa kwetu kwa mfano aliyeshikwa na malaria, alhamdulillah kuna dawa watu wazijua, atapewa, atakula, itaondoka biidhnillah ta'ala. Kwa hiyo ajua anayejua hizi dawa na asiyejua hajui. Allah subhanahu wa ta'ala ni siri yake. Qala وسأتناول طائفة مباركة من هذه الأذكار والأدعية. Na atataja baadhi ya adhkar, zisikilizeni vizuri. Na uzuri wa haya tunayoyazungumza si mambo ya kutungwa na watu, sababu leo pia kuna utapeli huu, na ndio maana umewafanya watu wengi katika watu wakakimbia jambo la nini, la ruqya. Kwa mfano kuna vitabu ambavyo nishawahi kuona, jitibu na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina kama hivyo, kitabu kidogo hivi, kisha pale ndani kama kwa mfano jina la Al-Basir la Allah yaandikwa pale, ikiwa waumwa na macho, chukua kidole chako sijui gani uweke kwenye macho yako, kisha upige pige useme ya Basir, ya Basir, ya Basir, utaona vizuri, hata miwani utatupa. Sio fahamu. Sasa waweza kumwona mtu amvaa miwani, sema ah, kumbe kuna dawa, akafanya ya Basir, ya Basir, afungwa hivi ndo haoni vizuri. Sasa maana amejipigia jicho kweli kweli, mara nyingi anaandikiwa labda mara 100 pale, akifungua hivi, ah, mbona sioni, mbona macho yaniuma vile vile, mbona analazimika kuvaa miwani? Ah, basi si kweli. Na si kweli kweli, si kweli, ni uongo tu umeandikwa pale. Sasa wengi katika watu, kwa kuwa ule utapeli umekuwa mwingi sana katika hili jambo, mpaka umewafanya ah, warongo tu hao. Lakini la, hapa ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyothubutu kutoka kwake. Qala wa inna a'dhama ma yurqa bihi almarid fatihatul kitabi ummul Quran. Kibora cha zunguo analozunguliwa nalo Muislamu ni sura ambayo walhamdulillah kila Muislamu amehifadhi suratul Fatiha. Hakuna katika Qur'an sura ambayo ni sababu ya ponyo zaidi ya suratul Fatiha, pamoja na kuwa Qur'an yote nini ni shifa, lakini hii ni zaidi. Kwa ushahidi gani? Qala fa innaha kafiyatun shafiya, ni yenye kutosheleza na yenye kuponya. Fa fi sahihaini, katika Bukhari na Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Na hapa tutakayemzungumzia hapa yule aliyesoma hili zunguo ni yeye, pamoja na kuwa katika kisa hapa ikutajwa, lakini kuna riwayat ni kuwa yeye Abu Sa'id ndio aliyefanya hili zunguo. Qala anna rahtan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam intalaqu fi safratin safaruha. Siku moja kikundi cha masahaba walitoka wakasafiri, na kuna sababu nyingi zaweza kuwa za safari, labda biashara, walikuwa wakifanya biashara, au kwa ajili ya da'wa, au kwa sababu yoyote wametoka kikundi wakasafiri. Hatta nazalu bihayyin min ahya'i al-arab fastadhafuhum, mpaka wakashukia katika kijiji katika vijiji vya Waarabu, wakataka wao kupokelewa pale kama wageni. Na hili atakalifahamike, wao kama wageni wana haki ya kupokelewa pale na kukirimiwa. Faabau an yudayifuhum, lakini wale mabwana pale wakakataa kuwapa haki yao kama nani, wageni. Kaeni huko. Na hili liko, baadhi ya watu hawapendi wageni. Faludigha sayyidu dhalika alhayy, wasikilize vizuri hapa. Yule mkubwa wao, sayyid wao, bwana wao pale katika kile kijiji, akaumwa imma na nyoka ama na nge, muhimu anaumwa na mdudu wa sumu.
Fasa'u lahu bikulli shay'in la yanfa'uhu shay'un. Jamaa wakaenda mbio kweli kweli kwa kila njia ambayo waijua ya dawa, hakuna kitu kilichomfaa. Faqala ba'dhum, baadhi yao katika ile kabila wakasema, law ataytum haula'i ar-raht alladhina qad nazalu bikum la'allahu an yakuna 'inda ba'dihim shay'un, mungekwenda kwa wale mabwana walioshukia kwenu mkawakatalia, pengine labda kuna mtu pale ajua dawa, manake tumeshindwa sote sisi. Na hivi ndivyo inavyokuwa siku zote, tafutwa kwa kila njia, yani tupatafute dawa, tuwaulize wale. Faatawhum faqalu ya ayuha ar-rahtu inna sayyidana ludigha, enyi kikundi cha watu, huyu bwana wetu ameumwa. Fasa'aina lahu bikulli shay'in la yanfa'uhu shay'un, tumekwenda mbio kwa kila kitu, tuone kitu cha mfaa. Fahal 'inda ahadin minkum shay'un, kuna yoyote katika nyinyi ana chochote kile ambacho chaweza kuwa dawa? Faqala ba'dhum, na hapa ba'dhum hapa ndio Abu Sa'id radhiyallahu anhu, na'am wallahi inni laraqin, mimi ni mtu wa kuzungua, naweza kumzungua huyo. Walakin wallahi laqad istadhafnakum falam tudhayifuna, nyinyi tulikuja hapa kama wageni, nyinyi mkatukatalia. Fama ana biraqin lakum hatta taj'alunana ju'la, simsomei huyu ruqya mpaka mtujalie malipo. Mtatulipa nini? Mtalipa. Fasalahuhum ala qati'in min alghanam, wakakubaliana hawa mbuzi idadi fulani, akipona huyu basi chukueni hawa mbuzi. Fantalaqa faja'ala yatfulu wa yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin. Sahaba kaenda kawa amsomea huku amtemea mate, msomea suratul Fatiha huku amtemea mate, hatta lakaannama nashita min iqal. Akimaliza yule bwana ni kama alikuwa amefungwa fundo limefunguliwa, mzima, hana chochote. Fantalaqa yamshi ma bihi qalabatun ay alamun wa illa, yule jamaa hapo hapo akasimama, hana maumivu kabisa, ampona kabisa, amepona kabisa mzima. Qala faawfawhum ju'lahum alladhi salahuhum alayhi, wakawapa kile ambacho wamekubaliana. Na hapa kuna faida nzuri sana, ichukueni kwa wale wazunguaji matamaa. Kuna watu wakizungua hivi tamaa kweli kweli, kabla hamjakaa kila kikao shilingi 4,000. Somea ruqya kila kikao 4,000, lile jini alitotolewa mwezi mzima ile la wachwa tu pale. Kila siku 10 na 40,000 azitia, siku 10 40,000 atia. Utafikiri asikizana na lile jini lile, yani endelea kubaki tu, mimi nitakuja hapa kile ndio kitega uchumi. Si hivyo, ruqya ifanywe hivyo. Tukubaliane, ukilitoa ili jini pesa ngapi? 10,000 hapa. Akishindwa ende zake, umpi kitu. Sijui muelewa. Hivyo ndio ruqya watu wasikizana, msidanganywe. Kwa hao matapeli waambieni. Ngapi huyu ana jini, wataweza kutoa? Hamtoe hizi 30,000 hapa. Akishindwa hata siku 10 ende zake katafute kazi ya kufanya. Manake hajafanya kitu. Kwa nini apewe na hajafanya kazi? Si hao masahaba wanasema tukubaliane, tukimaliza kazi mtatupa nini? Tutawapa kadhaa wa kadhaa, na hakuna makosa, pewa malipo yake. Hebu fikiria kwa mfano, huyu bwana asingepona, ungepewa? Asingepewa. Sisi tumekubaliana tutawapa kiwango fulani cha mbuzi, mwanzo tibuni hapa. Wakatibu, alipomaliza kutibu, haya bwana, hii amana yenu tumkubaliana, chukueni. Mmesikia? Haya. Na kuna watu wasoma ruqya wafanya watu utapeli sasa, sababu maskini watu hawajui na huwa wajeuri wale. Ya akhi, soma suratul Fatiha, kuwa na imani, soma suratul Fatiha, huna haja ya kutafuta mtu wala nini. Takia nini? Suratul Fatiha nani ambaye hifadhi? Lakini kwa nini za imani zetu dhaifu mpaka Tafute fulani, tafute fulani, alafu jamaa huja majumbani tena hawana huruma bwana. Kuna mzee mmoja maskini alikuja kunilalamikia hapa, asema ninamaliza pesa zote zangu, njia kila njia. Na mmoja mara ya mwisho ankuja kusikizana kwake, kuja tu amwambia madawa tu sijui 20,000 sijui elfu ngapi. Jamaa tartibuni, salala, muumiza watu bwana. Na wengi maskini katika hao wanapata mtihani, utakuta mtu maskini hana uwezo, hana uwezo. Na watu maskini maskini kundi wana roho chafu kweli kweli, watupiana majini tu kazi yao. Twajua mko wengi humu, wafikiri tajiri ana time ya kutupiana majini? Hiyo time hiyo anayo wapi? Aanze kutafuta waganga, hata yule mfanyie hivi. Tufanyiana huku huku tu chini huku, majengo majengo sijui wapi, mtu ankete ana roho mbaya kweli kweli. Haya, mwenzako unamtupia jini, sijui unamfanyia sihiri mtoto ndugu yako, amekaa ahangaika tu, akienda huku akienda huku, yeye afurahi tu. Wallahi kuna watu wanahesabu kubwa mbele ya Allah, wanahesabu kubwa sana mbele ya Allah. Watu mpaka kuuliana watoto wa wenzao, mtu amuua mtoto mwenzako kumfanyia sihiri, alafu waishi vipi? Yani wewe dhamira yako ya kutuma nini wewe kumfanyia ndugu yako jambo kama hili? Lakini mambo yafanyika katika mujtamaa, mambo yafanyika, na watu watakana waelimishwe kuhusu jambo la nini, la ruqya, na wafundishwe tauhid. Tutakuja kuzungumza huko mbele insha Allah taala njia za kujilinda kutokamana na mambo ya sihr na hasad na ain na mengine. Atataja asbab zile biidhnillah taala. Almuhim, hawa masahaba walipomfanyia ruqya yule bwana akaamka, akapewa yule sahaba na wenzake kile walichoagana. Faqala ba'dhum, baadhi yao masahaba wakasema, iqsimu, tugawanyeni, sisi tulikuwa pamoja, tugawanye. Faqala alladhi raqa, yule aliyesoma ruqya yule akasema, la taf'alu hatta na'ti rasul Allah sallallahu alayhi wasallam fanadhkura lahu alladhi kana fananzura ma ya'muruna. Sababu ni mara ya kwanza ili jambo kulifanya, walikuwa hawajui hukumu yake. Akasema bwana, turudini kwa nani? Kwa Mtume sallam. Hizi mbuzi twende nazo mpaka kwa Mtume sallam, tukamuulize atatuamrisha nini, ni sawa tulivyofanya? Kama si sawa tutawarejeshia wenyewe, kama ni sawa basi tutagawanya. Faqadimu ala rasulillahi sallam fadhakaru lahu, wakaja kwa Mtume sallam wakamueleza hiki kisa, kumetokea jambo kadha wa kadha wa kadha. Faqala Mtume sallam akamtizama Abu Sa'id akamwambia, wama yudrika annaha ruqya, ulijuaje wewe kama suratul Fatiha nini ni zunguo ruqya? Asabtum, mumepata kile mlichokifanya, mmefanya sawa kabisa. Iqsimu, gawanyeni hao mbuzi. Na Mtume salama kuwatuliza nyoyo zao zaidi akasema, wadhribu li ma'akum bisahmin, na mimi pia niwekeni ndani hapo mnigawanyie, kumaanisha kuwa kile mnachokifanya nini ni halalan tayyiban, hakina matatizo yoyote. Sije mkaona nawaambia nyinyi tukuleni au mbuzi, mimi pia nimo. Yani kuonyesha kwa hili jambo mlolifanya liko sawa kabisa, halina matatizo. Kwa hivyo fadalla hadha alhadith ala 'idham sha'ni hadhihi sura, hii hadithi yaonyesha sha'ni kubwa ya suratul Fatiha. Hivi kuna mtu hapa ajihifadhi suratul Fatiha? Alhamdulillah. Ya akhi, ni imani yako tu iwe na nguvu katika hili jambo, wewe mwenyewe waweza kufanya jambo wewe mwenyewe ukasoma ruqya suratul Fatiha. Wa anna laha ta'thiran 'aziman fi shifa'i al-marid wa zawali 'illatihi biidhnillah. Suratul Fatiha ina athari kubwa kabisa katika kumponya mgonjwa na kumpa shifaa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim alikuwa daktari. Ibn al-Qayyim alikuwa daktari, si daktari wa zunguo tu, daktari wa kikweli kama Bin Amir alikuwa daktari yani. Daktari wa kikweli, na akaandika vitabu kuhusu tibu, na ukisoma katika vitabu vyake mara nyingi hutaja kuhusu madawa.
Changanya hii, kuchanganya nini, kula hivi, kula hivi, azungumza vizuri kabisa. Kwa wakati wake alikuwa ni daktari kama vile leo mnavyoona madaktari, alikuwa daktari. Bali wale wanaosoma vitabu vyake viko kwa Kiingereza pia, wasema huyu bwana angeishi sasa, sijui angelikuwa daktari wa kiasi gani, sababu wakati ule alikuwa hakuna mambo ya vipimo na, lakini akiuzungumza mwili wa mwanadamu ajabu sana, na yale madawa yanavyofanya kazi katika mwili wa mwanadamu. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi aliitaja hii hadithi, kisha hapo sema qala Ibn Qayyim rahimahullah fi at-ta'liq ala hadha al-hadith, katika kuifanya ta'liq akasema faqad athara hadha ad-dawa'u fi hadha ad-da'i wa azalahu, hii dawa imeathiri katika haya maradhi na kuyaondoa, hatta kaannahu lam yakun, kiasi ambacho yale maradhi ni kana kwamba hayakuwepo kabla ya hapo, yani yaliondoka kabisa maumivu. Huwezi kusema lakini kuna kitu bado cha niumauma. Yule bwana alipa kabisa mzima, kana kwamba hakuumwa na yule aliyemuuma katika wale nyoka manani. Wa huwa ashalu dawa'in wa aisaruhu, na ni dawa sahali kabisa, nyepesi kabisa, mtu yote aweza kuifanya. Kisha akasema walau ahsana al-abdu at-tadawi bil-fatihati laraa laha ta'thiran ajiban fi shifa, lau kama mtu atafahamu vizuri na akafanya vizuri katika kufanya dawa suratul Fatiha, angeona athari ya ajabu sana ya hii sura, suratul Fatiha. Kisha yeye akazungumza experience yake, daktari asema wamakathtu bimakkata muddatan, na mimi nilikaa mji wa Makka muda. Ibn Qayyim asema alikaa muda mrefu. Na ala ilmikum kuna kitabu cha Ibn Qayyim chaitwa Zadul Ma'ad, na ndani pia ametaja tibb an-nabawi katika Zadul Ma'ad. Na Zadul Ma'ad iko katika mujallad 5 takriban, katika baadhi tabaat ina volume 5. Ibn Qayyim aliandika kitabu katika safari yake ya kuelekea haji. Njiani hakubeba library, Library iko humo. Nenda kaangalia kitabu Zadul Ma'ad, amekiandika huku yuwasafiri, kila akitulia mahali andika, mpaka akifika kirudi mujallad hizi 5. Kisha ukizungumza Ibn Qayyim ujue uzungumza nani. Asema wamakathtu bimakkata muddatan ya'tarini adwa'un la ajidu tabiban wala dawa'an, yani pata maradhi sipati daktari kule wala dawa, wala hakuna dawa. Fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, ikawa najitibu nafsi yangu kwa suratul Fatiha. Faara laha ta'thiran ajiban, naona athari ya ajabu ya suratul Fatiha. Fakuntu asifu dhalika liman yashtaki alama, si daktari, ikawa anayekuja asema aumwa amuelekeza katika suratul Fatiha. Fakana kathirun minhum yabra'u sari'an, na wengi katika wale wagonjwa waliokuwa wakija kwangu walikuwa wakipata ponyo ya haraka sana kupitia suratul Fatiha. Kwa hiyo hii ni au hili ndio zunguo la kwanza ambalo amelitaja hapa Sheikh jazakallahu khairan, suratul Fatiha. Usiiache ukiumwa hata na kichwa pia soma suratul Fatiha, maadamu moyo wako una iman biidhnillah ta'ala, utaona athari ya ajabu sana katika suratul Fatiha. Waweza kusomea maji, somea suratul Fatiha kisha ukanwe yale maji pia, wataja maulama kuwa ni katika dawa. Kwa suratul Fatiha ni sahali, alhamdulillah, takriban kila mmoja wetu amehifadhi, basi itumie hii sura. Kila mmoja hapa ana mtihani, labda nyumbani kuna mtihani, tumia hii sura biidhnillah ta'ala, itakuwa ni sababu ya shifa. Wa mimma yurqa bihi almarid, kadhalika katika mazunguo ambayo yaweza kufanyiwa mgonjwa, almuawidhat. Almuawidhat, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura tatu mashallah, na angalia katika usahali hizi sura ni zile ambazo kila mtu amehifadhi, alhamdulillah, sahali kabisa. Qul huwallahu ahad, Falaq na Nas. Fa fi sahihaini, dalili katika Bukhari na Muslim, عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفث. Mtume sallama alikuwa akiumwa akisoma muawidhati hizi kisha akijipuliza katika mwili wake. Falamma ishtadda waja'uhu kuntu aqra'u alayhi wa amsahu biyadihi rajaa barakatiha. Alipoumwa Mtume sallam katika yale maradhi yake ya mwisho ikawa hawezi, mimi ndio nilikuwa nikimsomea, lakini nikimpangusa kwa mikono yake mwenyewe kwa kutarajia baraka ya mikono ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume sallam alikuwa yeye mwenyewe akijifanyia ruqya kwa hizi sura tatu almuawidhat. وفي صحيح مسلم عنها رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مرض أحد من أهله نفث عليه بالمعوذات. Mtume sallam alikuwa akiumwa mtu katika familia yake, katika jamaa zake, basi akimpulizia kwa kumsomea hizi muawidhat, kisha mpulizia, akimsomea akimpulizia katika mwili wake. وقولها بالمعوذات أي الإخلاص والفلق والناس. Hizi sura tatu zinaitwa nini? Almuawidhat. ودخلت سورة الإخلاص معهما تغليبا لما اشتملت عليه من صفة الرب، وإن لم يصرح بها بلفظ التعويذ، أو وإن لم يصرح فيها بلفظ التعويذ. Na سورة الإخلاص imeingia katika muawidhat taghliban, sababu zile mbili zile ndio zile muawidhataini, hii kaingia ndani yake. So sababu sema ndani yake imekusanya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ndani yake haikutajwa moja kwa moja nini at-ta'widh, si kama qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu. Ahadithu kathiratun tadullu ala 'idhami sha'niha, zimekuja kuhusu hizi sura ahadithi nyingi zinazoonyesha ukubwa wa shani yake. وسورة المعوذتين لهما تأثير عظيم، لا سيما إن كان المرض ناشئا عن سحر أو عين أو نحو ذلك. Na hizi sura mbili Falaq na Nas, hizi sura mbili zina athari kubwa, haswa ikiwa yale maradhi ni sihr ama ni kijicho ain ama hasad au maradhi kama hayo. Hizi zina athari kubwa zaidi katika kumponya Muislamu, na hili laweza kukupata hata katika sehemu. Kuna mmoja katika mashaikh ataja kuwa siku moja yuanza khutba ya Jumua, kuna watu bwana wanajicho wewe, anza tu khutba ya Jumua koo yakataa kile kitakuzungumza haitoi maneno, anazungumza kidogo mara maneno yakatika. Asema mimi nikahisi kama ni aini pale pale, akasoma muawidhati hizi Falaq katikati ya khutba, asema mara ikafunguka kwa nikaanza kuzungumza sawa sawa. So huwezi kujua kuna watu wamekaa mashaallah, hata huyo sema mashaallah, no jamaa anazungumza huyo sikia hiyo, kumbe mwenzake ndo hapo hapo ya nini? Kuna baadhi ya watu subhanallah, macho yao yana athar, sallallahu alaihi. Wako inaja kuwazungumza sana, lakini ukijijua wewe ni mmoja wao, basi eka karibu, Allahumma barik na mashaallah, Allahumma barik, muombee mwenzako baraka, sababu hili si jambo ambalo mtu hana. Kila ma khala jasad min hasad, kama anavyosema Sheikh al-Islam, falkarimu yukhfihi wallaimu yubdihi, mkarimu yuwafiche hili jambo, lakini muovu, kuna watu wajua kama yana aina yuwafanya kusudi. Sasa hili si jambo la kheri, si jambo zuri, wala si sifa. Wako baadhi ya ndugu zetu waona sifa, Bali kuna, sitaki kutaja tu sana, lakini kuna sehemu huwa wasifiana watu kwa jicho. Fulani yule do yule lake kali yule, na yule fulani do yule lake mwisho yule, yule kama risasi, na yule akamwambia hii kama leza. Yani wewe ukimwambia hivi, yani unaona sifa, si sifa hii akhi, si jambo la khairi, ni dhulma, wamdhulumu ndugu yako ya akhi. Allah amemjaalia ile khairi na neema, muombee na wewe pia utapata, walaka bimithlihi. Si kuangalia ndugu zako bwana jicho baya kweli kweli bwana. Subhanallah. Na hii imeletwa na hubu dunia. Kuna watu wapenda dunia mpaka hataki mwenzake aipate ile dunia. Akipata mwenzake amwangalie hivi, nini babangu? Qismatullah ya akhi. Ni Allah ndiye anayegawanya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya. Ni Allah ndiye aligawa, wewe wataka nini? Allah ndiye aliyempa yule na yule akamnyima kwa hikma zake na uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Weridhia kile ambacho Allah amekugawia, wallahi utaishi na raha. Masala dunia, kuishi na raha si kuwa na kingi au kichache, ni kule wewe moyo wako kukubali kile alichokugawia Allah, ukawa na qanaa na ridha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utaishi maisha raha sana. Si ampewa nini? Anko na gari. Yule pia yafaa kuwa na gari. Utaona jamaa zetu kusema rizqil kilab fil baramil. Ukimwona mtu asema hivyo asidi, unajua maana yake? Rizqil kilab fil baramil, riziki ya mbwa iko kwenye mapipa. Yani huyu hastahili ile, lakini si kwa sababu ni mbwa. Mbwa pia yuala hata kwenye mapipa. Ukimsikia Mwarabu asema hivyo ujue hasidi huyo. Nakwambia kabisa, chunga. Ukimsikia mtu labda we huelewi, rizqil kilab fil baramil, ujue hasidi huyo, muovu huyo mtu, kwa sababu hii ni i'tiradh, maneno machafu haya, i'tiradh ala qadari Allah. Ni Allah ndiye aliyemkadiria yule, ndiye aliyemjaalia. Wewe wacha uhasidi. Rizqil kilab, rizqil kilab, yule mwenzako ni mbwa yule. Maneno machafu ya hasad haya wanayo watu wengine. Watu wana maneno wewe. Subhanallah. Keti mtu, kuna wengine kazi yao kukaa barabarani pale, angalia anayepita tu, hana kazi ya kufanya, anketi tu. Akipita, oh, muona yule. Nini? Umpewa wewe kazi hiyo ya kukaa barabarani kuangalia anayepita na gari, anayepita na baskili na Honda. Shughuli kintafi. Katika barabara unketi ukiangalia wenzako aliyeneemeshwa, wewe atoa maneno tu pale. Wallahi subhanallah, baadhi الناس. Na ndio kama alivyotaja Mtume sallam, wengi katika huu umma watakufa na nini? Ain. Wengi hufa na ain. Ukamwona mtu maskini aenda hospitali apimo, hana chochote mtu, lakini mgonjwa kusimama hawezi. Apimwa vipimo hivi, apimwa vipimo, wewe huna kitu, wewe hana kitu, huyo asimami. Ni kweli hana chochote ambacho chaonekana kuwa labda katika haya maradhi ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu haya maradhi tofauti. Na hapa ndio kuna umuhimu wa madaktari kuelewa mambo haya. Sababu ikitokea kuwa huyu apimwa hiki, apimwa huyu hana, angalia, hebu nenda kajitibu, fanya ruqya, fanya nini, kuna madawa ya ruqya yale tumia, pengine wewe una kitu kingine, kisha na Allah kajalia shifa. Kwa hizi muawidhataini ni katika sababu kubwa za kuponya maradhi kama haya. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na mimi nitamalizia hapa, kisha hizo zingine nitaenda nazo taratibu, sababu haya mambo wengi katika watu hawayajui na kuyatumia. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi muqaddimati tafsirihi lilmu'awwidhatayn au lilmu'awwidhatayn, akiwa yuwatangulia katika kufasiri hizi sura mbili. Wal maqsudu الكلام على هاتين السورتين وبيان عظيم منفعتهما وشدة الحاجة بل الضرورة إليهما. Makusudio ni kuzungumzia hizi sura mbili, kubainisha ukubwa wa manufaa yanayopatikana ndani yake na haja kubwa watu walionao, bali ya dharura kuzihitajia hizi sura mbili. Wa annahu la yastaghni anhuma ahadun qattu, hakuna yeyote anayetosheleka kutokana na hizi sura mbili. Wa anna lahuma ta'thiran khassan fi daf'i as-sihri wal-'ayn wa sa'ir ash-shurur, na hizi sura zina athari khasa Katika kuzuia mambo ya sihr, uchawi, wal ain, na jicho, na shari nyinginezo. Wa anna hajata al-abdi ila al-isti'adhati bihatayn as-suratayn a'zamu min hajatihi ila an-nafasi wat-ta'ami wash-sharabi wal-libas. Maneno makubwa sana. Sema haja ya mtu kutaka ulinzi kwa kupitia sura hizi mbili ahitajia zaidi kuliko kuvuta pumzi na kula na kunywa. Usiwache kusoma hizi sura, haswa katika adhkar as-sabah, adhkar al-masa, kabla hujalala na wakati wa baada ya kila sala. Ndio maana unaona katika sunna kila ukimaliza swala katika sunna kuna ayatul kursi na hizi muawadhat, qul wallahu ahad, falaq, usiwache. Zina athari kubwa katika kukuhifadhi wewe Muislamu. Kabla hujalala ni sunna kuzisoma, kisha ukapuliza na kujifuta kwenye nini mwili wako, sunna. Kadhalika katika ruqya, uwe hizi sura utaziweka katika ruqya yako unapojisomea, ikiwa ni mgonjwa ama ni somea hizi. Na watoto wahifadhishwe hizi sura. Asubuhi waamrishwe kufanya katika adhkar sabah wal masa, na jioni wal masa wazisome hizi sura mara tatu tatu. Wasome asubuhi Ikhlas, Falaq na Nas mara tatu tatu kama ilivyo sunna ya Mtume sana. Na jioni kiingia pia aambiwe some mara tatu tatu. Ina athari kubwa katika kumuhifadhi mja, ahitajia zaidi kuliko kula na kunywa na kuvaa, bali na pumzi. Asema ila a'zamu min hajati ila nafasi wat-ta'ami wash-sharabi wal-libas. Ndio ujue kuwa umuhimu wa hizi sura. Thumma basata al-kalam alayhima bastan 'azima an-naf'i wal-faida. Anataka aweza kurejelea katika kitabu chake Badai'ul Fawaid, ameeleza faida na nyingi sana katika kueleza tafsiri ya hizi sura mbili Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Fikiri leo tumesoma hili zunguo la sura gani na gani? Naam, ya kwanza tunataja suratu Al-Fatiha, suratu Al-Fatiha. Kisha hadithi ya pili sura ngapi? Tatu. Ikhlas, Falaq na Nas. Tukiondoka na faida hii leo, alhamdulillah, ni khairi kubwa. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja sasa tutaanza kuzitaja zile adhiya na adhkar katika ahadith. Hizi ni Qur'ana, hapa tataja hadith yale maneno Mtume sallam alikuwa akiyasoma katika baadhi ya ruqya biidhnillah taala. Shauko mbele ndio tutazungumzia at-ta'awudhu min as-sihri wal-aini wal-hasad. Hapo ndio tataja sababu 10 alizozitaja Ibn Qayyim rahmatullahi taala alayhi, ambazo biidhnillah taala mtu akishikamana nazo sababu 10, yule mchawi atamuita mchawi. Kuna watu hufanya sihri we, lakini haifanyi kazi, afanye haifanyi kazi, mwisho sema yule ana mchawi mkubwa kuliko sisi. Mrongo, hana lolote. Mchawi mkubwa alindwa na Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala, ambaye asema katika kitabu chake, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Nyie hamwezi kufanya chochote, hakuna chochote mweza kufanya mpaka atakapotaka nani? Allah jalla fi ula. Allah akitaka basi litakuwa, wala si chochote. Na akatupa na dawa, alhamdulillah. Na tauhidi ikisomeshwa katika mujtamaa na watu wakisomeshwa mambo haya biidhnillah taala, utakuta haya mambo yataanza kufanya nini? Kupotea. Lakini ukiishi katika mujtamaa watu hawasomeshwi tauhid, nyoyo zao zikafunganishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta watu wenyewe madhaifu. Akipatikana.